Pongeza Mheshimiwa Mbunge kwa jitihada zake za makusudi kuhakikisha anashirikiana na serikali kuinua sekta ya elimu, lakini kuinua ufaulu ndani ya wilaya ya Mkuranga. Mheshimiwa Mbunge amekuwa akifanya kazi hii katika namna tofauti tofauti. Amekuwa akisaidia wanafunzi ambao wana mahitaji na wazee wao hawana uwezo wa kukidhi mahitaji yale. Lakini Mheshimiwa Mbunge amekuwa akitoa misaada kwa wanafunzi, yale misaada ya mahitaji muhimu kama madaftari, uniform, mabegi na vitu vingine ambavyo wanafunzi huwa wanatumia mashuleni. Lakini pia nimemshuhudia Mheshimiwa Mbunge akiwa anatoa hamasa kwa walimu ili waweze kuendelea kutekeleza majukumu yao yanayotakiwa. Kwa hiyo na leo hii hili jambo ambalo analifanya ni jambo la kipekee, sio wote wanaweza kufanya. Ilikuwa inatosha tu kusema kwamba wanafunzi wametimiza wajibu wao, kwa sababu wajibu wa mwanafunzi ni kusoma na kufaulu vizuri. Lakini mbunge wenu ameona kwamba kuna umuhimu wa kuweza kuwapa pongezi na motisha kwa jitihada kubwa ambazo mmezichukua. Kwanza mmeipa wilaya yetu sifa. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa na jitihada kubwa ambayo mmeifanya. Nyinyi ni mashujaa, ni mashujaa kwa sababu mmeweza kuipa wilaya hii sifa. Ni wachache kati ya wengi ambao walifanya mtihani wa kidato cha nne, lakini nyinyi mmeweza kupata Division 1. Sio jambo rahisi sana kwa mwanafunzi ambaye hatambui wajibu wake, lakini kwenu limekuwa jambo rahisi kwa sababu mnatambua wajibu wenu. Na jitihada hizi sio za wanafunzi peke yao, ni jitihada ambazo zimepatikana kwa ushirikiano wa walimu. Kwa hiyo kama kuna walimu nawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Lakini pongezi na shukurani zetu sisi viongozi wa serikali pia ziwafikie wazazi. Tumekuwa tunashirikiana nao sana wazazi kuweza kuhakikisha wanatoa muda wao kuwasimamia watoto wanapokuwa nyumbani, lakini pia kuwasimamia watoto katika mambo yote muhimu ili tuweze kupata matunda ambayo tumeyapata leo.